Ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika public, lakini nilichosikitika ni kwamba wao hawakutaka ifanyike kipublic tujue. Wananchi walitoa maoni mengi sana. Baadhi ya maoni ambayo wananchi walitoa kwenye tume ya yule jaji nitasema machache sana. Moja, wananchi waliomba ibadilishwe jina linachoitwa Ngorongoro Conservation Area Authority. Na kama hiyo tume leo itatoka kutoka hadharani kutuambia hatujasema, walete video yao, mimi nitatoka na audio kwa sababu ninayo. Hiyo ni kitu ambacho hawajawasilisha. Lakini pili, tuliongelea ishu ya bodi ya NCAA ambayo tulitaka angalau tuwepo kwa asilimia 50 kwa 50 kwa sababu ndio inayofanya maamuzi ya maamuzi yote ya shirika. Lakini matokeo yake before tume haijaleta ripoti kupeleka kwa Samia, waliunda hiyo tume tena ile bodi na hakuna Mmasai hata mmoja aliyekuwepo. Kwa sababu najua wanaweza wasema Telele ni Mmasai. Telele sio Mmasai, ni msaliti aliyeachana na sisi. Kama anawakilisha watu wa Msomera awakilishe, lakini tulihitaji pia Wamasai wa Ngorongoro wawepo kwa asilimia angalau 50. Lakini swala lingine la pili ambalo tuliongelea issue ya management ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Haikuwepo kwenye tume. Lakini tuliongea issue nyingine ya mapato. Kwa sababu sisi ni we are natural conservators. Sisi ni wahifadhi wa asili, tulitaka tu angalau tuwepo kwenye management kwa asilimia kubwa. Lakini swala lingine ambalo tuliweza kuongelea, tuliongelea madhila ama maumivu wanaopitia watu, mfano watu kupigwa. Kuna mama yuko hapa, kuna mama moja yuko hapa, Mama Joshua yuko hapa. Kuna mama moja yuko hapa. Hao majamaa wa tume, mimi niliwasilisha swala la huyu mtoto wa huyu mama anaitwa Joshua Labatoro, mpaka nikawasilisha na picha ya Joshua kwa mwenyekiti wa tume. Mtoto wa miaka 15 anapigwa na kitako cha bunduki. Polisi wa Ngorongoro wakisaidiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wakazika kila kitu. Tulifikia hatua mpaka tukaitisha timam paredi na mtoto akaenda akamtambua askari aliyemng'oa meno, lakini mpaka leo 4 years hakuna hatua iliyochukuliwa. Tume na yenyewe inakuja inavukia. Tutasemaje hiyo tume inakuwa huru? Tume hiyo haiko huru. Lakini ishu nyingine, tuliongea swala la mimea vamizi kwa ile tume ambao ni the longest conspiracies ama propaganda ambayo inaendeshwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na mawakala wao na baadhi ya wakuu wa wilaya na mikoa na mpaka watumishi wengine wakubwa kabisa serikalini. Tuliwaambia mimea vamizi yanayotoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hayasababishwi na mifugo. La hasha. Miaka ya nyuma hatukuwa na mimea vamizi. Na hiyo mimea vamizi hayakuwepo kwa sababu sisi tulikuwa na namna ya kucontrol mimea vamizi ndani ya eneo la kreta na hata nje ya eneo la kreta. Mimea vamizi yalianza kuingia kwa speed 2016 baada aliyokuwa waziri mkuu wakati huo Kassim Majaliwa kuungana na watu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuwatoa mifugo wasile chumvi na majani ndani ya eneo la kreta. Na sio kwamba wanakula kila siku, hapana, ni siku wanaenda wanapata chumvi, ndio wanakula majani, lakini ile hali inasaidia kung'oa mimea ambayo yanataka kuingiliana. Sisi tuliwaambia ni nini kinasababisha mimea vamizi. Mosi, ni wingi wa magari unaoingia ndani ya eneo la kreta, ambayo gari inatoka Moshi, inatoka Kilimanjaro, inatoka Karatu, nyingine inatoka ilikotoka. Wanapopeleka udongo mwingine inasababisha yale mimea vamizi kutokea. Lakini kitu nyingine ambayo tuliwaambia tume, tuliwaambia kwamba kumekuwa na utanuzi mkubwa wa hifadhi, na ile hifadhi inachukua maeneo ya malisho. Maeneo ya malisho kwa wafugaji tu, lakini kwa wanyamapori haichukui. Lakini ishu nyingine ambayo tumejifunza, tume ile tunashukuru sana kwa sababu wamekopi na kupesti propaganda inayoendeshwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na maajenti yao. Propaganda hizo ni hizi tu. Moja, wanasema ni ongezeko la mifugo. Pili, wanasema ni ongezeko la binadamu ama mahitaji ya shughuli za kibinadamu. Labda tuwasaidie tume kwa sababu imefanya kazi kwa kiwango ambacho wengine hatukuamini, pamoja na kuwa From the beginning tulisema hatuwezi tukaamini tume ambayo inaundwa na mtu ambayo tarehe 6 mwezi wa 4 2021, wakati anawapisha makatibu wakuu Arusha, ndio siku hiyo alianza kutoa tamko la Ngorongoro, ambayo ndio kipindi kicho ameingia madarakani kama rais baada ya kuapishwa, baada ya aliyokuwa rais wa wakati huo Magufuli kuondoka kwenda mbele ya haki, ndio kipindi kicho tumeanza kupitia maumivu. Sasa wewe ndio uliotoa tamko, lakini wewe ndio unaounda tume, wewe ndio unayeletewa ripoti. Itakuwaje wateule wako wanaweza kutoa taarifa ambayo ni balance? Tume haikutoa taarifa balance kwa sababu ya mambo ya ajabu yanayotengenezwa. Mosi, wanasema binadamu wameongezeka, wanasema mifugo. Lakini ni kwa nini mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na hii tume na washirika wao hawataki kuongelea ujenzi wa hoteli kiholela kwenye rimu ya kreta ya Ngorongoro? Kwa nini hawataki kuongelea ujenzi wa campsite ambazo zinachukua maeneo ya malisho kwenye sehemu za rimu za Ngorongoro na sehemu zingine? Hawatambui kwamba kunapokuwa na taa nyingi zinazowaka kwenye rimu ya kreta, kwanza inafukuza wanyama wanaondoka. Lakini maji ambayo yanamiminika machafu ya swimming pool ambayo ina dawa zote chemical, maji machafu ya watu kuogea ambayo ina sabuni na chemical zingine, hawatambui kwamba ile maji inaweza ikasababisha hiyo wanaoita mimea vamizi. Lakini swala lingine ambalo limenipa mashaka sana, wakati Mheshimiwa Rais anapokea ile ripoti, na hii nitasema kwa sababu imenishtua. Rais alisema licha tu ameongea vitu vingine vyote ya kulinda hifadhi, lakini akasema tutailinda kwa sababu kuna madini ambayo hayapatikani duniani yako pale. Kwa hiyo kumbe Ngorongoro hatuilindi kwa sababu tunataka kuconserve, tunalinda kwa sababu kuna madini ambayo wenye fedha zao wanaweza wakaja wakatumia wakanufaika bila sisi kunufaika. Lakini kauli nyingine inasemekana sana kwamba Ngorongoro ni urithi wa dunia. Ngorongoro haiwezi kuwa the World Site Heritage bila kuwa na Wamasai. Kama kuna mtu anajidanganya akasome science ya ekolojia vizuri ajue, au ya conservation ajue, Ngorongoro haiwezi kuwa World Site Heritage bila kuwa ni World Site Heritage kwa Wamasai. Wamasai wa benefit, sio watu wengine ku benefit. Lakini kuna hoja nyingine dhaifu nilikuwa naiona sana ikiongelewa na tume kwamba watu ni maskini. Labda leo nadhani hii serikali kuna wakati mwingine wanashindwa kujitambua sana. Yaani huwezi ukasema watu ni maskini wakati wewe ndio umeisababishia maskini. Kikwete anakumbuka 2009 alichokifanya. Ndio mwanzo wa kuanza kuchukua ardhi ya Wamasai. Ndio mwanzo ya maboma Loliondo kuchomwa. Ndio mwanzo wa kuanza kuhamisha watu kwenye maeneo yao. Baada ya Waarabu kuja kutengeneza ile mnara ambao ukienda kwao inakuambia karibu sana kwenye falme za Kiarabu. Kwa hiyo tuna nchi ndogo ndani ya nchi ndogo, ndani ya nchi nyingine. Unawanyang'anya watu wasifanye kinachoitwa horticulture unit. Wao walikuwa wanasema cultivation. Hakuna cultivation ya mikono. Watu walikuwa wanafanya horticulture unit katikati ya mahami, wakanyimwa. Hakuna alternative ya pili ya mbadala. Unawanyima watu kula mifugo yao ambayo ndio uchumi uliobaki. Unachukua sehemu zao za malisho ili wasile majani. Utafikiri hawa watu wataweza kusurvive vipi? Hakuna njia nyingine. Basi mifugo ndio imebaki kila kitu kwao. Kwa nini uchukue malisho? Kwa kujenga hoteli, kwa kujenga campsite, tena bado unachukua hizo hoteli mpaka wanyama ambao unajifanya kwamba unatumia kama karata yako ya kuweza kuja kuchukua ardhi ya Wamasai, nao unawanyima sehemu za malisho. Kwa sababu hizo kuniambia kuna campsite, kuna taa na nini pale, kuna mnyama atakaye kuja kula majani pale. Hiyo kitu haipo. Lakini kuna swala lingine nataka niongelee mambo machache sana. Maana baada ya rais pia kupokea ripoti, kuna documentary imerushwa Ikulu. Na ile documentary niseme ni extremely weak, very weak. Walioandaa documentary ni wadhaifu sana. Na wanaandaa documentary wakijua kwamba hawa watu hatujui chochote. Documentary ile imeongelea baadhi ya wanyama na nitataja na nitawaambia mimi kwamba wanaishi kwenye mazingira gani, kwa sababu wanasema kuna wanyama wamepungua tarafa ya Ngorongoro ama hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu ya uwepo wa Wamasai na mifugo. Sasa mimi nataka niwape darasa na wajue. Mosi, kuna mnyama anaitwa choroa.
Au swala twiga. Swala twiga siku hiyo ilipoongelewa walisema wamepotea. Sasa labda tuwaambie swala twiga wanapenda sana wanapendelea maeneo kame na yabisi, maeneo kame. Sasa hawa ni yabisi au tunasema semi arid. Semi arid NCAA sio kame, kwa hiyo hawawezi kuishi. Lakini swala lingine, hawapendelei maeneo baridi, nyanda za juu kama hifadhi ya Ngorongoro, na sio kwamba hawapo hifadhi ya Ngorongoro kutokana na mwingiliano wa watu au mifugo, ni kwa sababu ya nature ya mazingira ya Ngorongoro, ndio maana hawapo. Warudi darasani wasome. Lakini swala lingine, hawa wanyama ndio maana wanapatikana maeneo kama Longido, maeneo kama Ziwa Natron ni sehemu ya joto, na leo wapo. Watuambie kama wametoka, tunajua wapo. Kutokana na hali ya hewa kavu na joto yakiwa nje ya maeneo yaliyohifadhiwa, yaani kwenye maeneo ya wananchi. Lakini swala lingine, kuna mnyama anaitwa topi nyamera. Nyamera wanapatikana katika maeneo savana au nyasi fupi, maeneo tambarare, lakini sio kawaida kuonekana katika hifadhi ya Ngorongoro. Hii ni kwa sababu topi au nyamera wanapendelea makazi ya nyasi fupi na wazi, na Ngorongoro ni msitu na ina majani marefu. Leo unatengeneza documentary dhaifu ili kuaminisha dunia unachokiaminisha. Tunamuomba sana Mheshimiwa Rais, tunamuomba sana asikubali kuendelea kutumika propaganda ya kutuumiza, na wakae wajue hatujasarenda kupambania ardhi yetu, na hatutakaa kusarenda, na hatutakubali iondoke angali si tunapumua. Hii ardhi imepiganiwa na mababu. Babu zetu walitolewa Serengeti kwa sababu hawakuwa na chochote walichokuwa wanakijua. Hawakuwa na mwanga wowote wa elimu. Kama kipindi kicho haijaondoka Ngorongoro yote, hata kwa sasa itaondoka. Tunataka tume ile amini maoni yao yatupiliwe mbali. Kama rais kweli ana uhakika kwamba anataka haki itendeke Ngorongoro, maoni yote ya tume ile yafutwe na baadaye.